Lakini pia kufanya zuri kwa wakati na kuliepuka baya kwa wakati. Kwa mizani ya kipimo cha akili hiyo hiyo humwezesha kuwa na subira pale yanapomfika mazito na pengine asiwe na njia ya ufumbuzi kwa wakati huo. Kiumbe huyu thamani ambaye Mwenyezi Mungu alimkabidhi ulimwengu ausimamie pamoja na vyote vilivyomo, akaharamisha kwa namna yoyote yule kukatisha maisha ya kiumbe huyu bila ya sababu ya msingi wa kisheria. Kukatisha maisha ya mwanadamu kukahesabika ni kosa kubwa mbele ya Mungu muumba wetu. Lakini pia katika Uislamu Mungu akauwekea utaratibu wa kisasi kama sehemu ya kudhibiti wazo la kuondoa maisha ya kiumbe mwingine pamoja na tofauti mlizonazo. Mungu kwa fadhila zake ametuumba akatutofautisha vitu vingi sana. Katutofautisha vimo vyetu, katutofautisha rangi zetu, katutofautisha hata uwezo wetu wa uelewa, jambo ambalo linafanya kila wakati tofauti baina yetu haitaondoka, ipo, isipokuwa mizani ya kiakili inataka kuvumiliana katika kile ambacho unaona mimi siko sawa pale ninapokuwa na wewe. Yuko mwanachuoni mmoja, muasisi wa harakati za mapambano ya haki, kama ilivyo slogan ya chama cha CUF juu ya haki sawa za kwa wote. Muasisi huu wa harakati aliwaambia wenziwe baada ya kuwa pametokea mitafaruku ya kutoelewana, alisema maneno yafuatayo: nataawanu fima tafaqana alayhi, tusaidiane tatungane pamoja katika lile ambalo hili tumeafikiana wote tunalikubali, lakini kwa sababu tunatofautiana uelewa, tunatofautiana ujuzi, wayudharu ba'duna ba'dha fima ikhtalafna fihi, awe tayari kila mmoja wetu kutoa udhuru kwa mwenzie kwa lile tunalotofautiana. Lile ambalo tunatofautiana inawezekana ni kipimo cha uelewa tu, sio uzuri au ubaya wa lile jambo. Naamini mnafahamu kuna watu wanapenda sana kinywaji cha kahawa, na ili kiwe kizuri mpishi anatakiwa ajitahidi kukifanya kichungu zaidi, na kila anapokielekeza katika utamu, kama ni kijiwe, wateja wataanza kuhama. Utamu wa kahawa ni ule uchungu wake, kadiri unavyozidi ndivyo unavyovutia. Huu ni utashi tu. Yupo mwingine ukimwambia kahawa nzuri hawezi kukuelewa, kwa sababu anajua dhana ya uchungu ni kitu kisichopendeza. Lakini kwa mapenzi kabisa jambo hili hufikia kumfanya mtu kuwa mteja. Akilikosa jambo hilo na usingizi hapati, ingawa kitu ni kichungu, ni kuchagua tu. Sasa hivi ndivyo mwanadamu alivyo. Mwanaharakati huyu anasema tuungane na tusaidiane katika lile ambalo sote tunakubaliana, kitu ambacho naamini wanadamu wote wenye akili timamu, labda kama wana wazimu, lakini kama wana akili timamu, wanadamu wote tunakubaliana juu ya haki.
Bila ya kujali chama chako. Hili naamini kama Watanzania sote tunaungana kutaka haki kwa watu wote. Kwa hivyo naamini hii ni slogan nzuri inayoweza kuwafanya CUF kuwaunganisha Watanzania wote kwa vyama vyao katika msingi wa haki sawa kwa wote. Haki sawa kwa wote ni jambo zito, wanakafu, linahitaji sana uimara wa anayetaka kulisimamia. Ukilegea ni vigumu sana kwa hizi tofauti nilizokutajia mwanzoni. Mwanadamu kimaumbile ameumbwa na tamaa, ameumbwa kujipendelea. Sasa kama waliobaki hawawezi kusimama imara, sawa na kiongozi wa Kiislamu ana msemo mmoja anasema, idha raaitum umma tahabu dhalima, ukiona jamii imekuwa na uoga wa kumwambia anayekosea anta dhalimu, hilo unalofanya ni kosa, faqad tawaddaa minhum, anayekosa wakati huo atakuwa hana makosa, ila hawa wanaoshindwa kumwambia unakosea, hili ndio kosa lao. Na inawezekana asijirekebishe kwa sababu mwanadamu kimaumbile hukosa bila ya kujua kama kakosa. Kwenye Qur'ani tuna mifano mingi sana. Suleimani alipokuwa akisafiri na msafara wake alikuta jangwa lililo na sungusungu. Kiongozi wa sungusungu pale akawaambia, jamani, ingieni kwenye mashimo yenu. Suleimani na jeshi lake watawakanyaga na wao hawana habari kabisa kama kuna kitu wanakanyaga. Kutukanyaga ni kosa, lakini watakuwa hawana habari. Kipimo ni kwamba hutokea mtu akafanya makosa na asijue kwamba hili linalofanya ni kosa. Tatizo la anayeona huyu anafanya makosa naye akakaa kimya, ama kwa woga, ama ongeza huko mbele. Wanadamu wengi hofu yao kubwa huwa ni kifo. Nikumbusheni ndugu zangu, hakuna kifo nafuu, sijawahi kukisikia. Ukifa kwa malaria umekufa, ukifa kwa korona umekufa, ukifa kwa ukimwi umekufa, ukifa kwa kupigwa risasi umekufa, ukipigwa kwa kupigwa, hakuna aliyekufa sana na wala aliyekufa afadhali. Kufa ni kifo tu. Sasa unaposimamia haki, uwe tayari kumwambia anayekosea hilo unalofanya ni kosa. Inawezekana akajirekebisha. Usipofanya hivyo, wewe ndiye unafanya makosa, kwa sababu mkosaji inawezekana hana habari kama anakosea. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki wakidai haki, Mwenyezi Mungu awarehemu na kuwahurumia, awalipe yaliyo mema na kubadilisha yote mabaya walioyafanya kama wanadamu yawe mema yatakayowasaidia katika maisha yao yajayo. Nimwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie kuondoka kwao ni darasa kwetu, kwa sababu anapotangulia mwenzio ni ishara unayefuata ni wewe. Jifundishe kutoka kwake. Kama ameondoka kwa kudhulumiwa, jenga mazingira ya kutodhulumiwa ili haki isimame sawa sawa. Mwenyezi Mungu tunakuomba usitunyime maombi yetu ya kuwasamehe ndugu zetu waliotangulia. Tunakuomba Mwenyezi Mungu usitupe mtihani mzito baada ya kuondoka kwao. Tunakuomba Mwenyezi Mungu jalia kuondoka kwao ni sababu ya kuungana kwetu. Tunakuomba Mwenyezi Mungu kuondoka kwao iwe sababu ya kukomesha jambo la namna hiyo lisirudie tena. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa lisailil muslimin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wal afwa minkum. Naam, baada.
Wanaosema tunakufa watakufa. Kafunga kali ili tutendaki. Ni maneno kitoto Chama chetu kinapita.